Turudi katika mambo ya mitandaoni kule ambavyo yanayotokea bana. Kwa siku ya jana, au sio bwana, tumeona ambavyo Diamond ameposti picha zake mpya. Ameweka weka mavipini puani, masikioni, manini. Hii fashion kwanza imekaje, ndo Kanye West ama imekuwaje?
Fashion ni kitu ambacho kinahitajika sana katika ulimwengu wa sasa. Na usipoenda na fashion unakuwa kama unapishana na kizazi hiki ambacho tulichonacho sasa hivi. Vijana wa 2000 wanakwambia. Kwa hiyo vijana wa 2000 wanapenda hizo fashion. Kwa hiyo kama wanapenda hizo fashion, kwa Diamond ametarget vijana wa 2000 ambao wanapenda hizo fashion. Ni kitu kizuri sana. Tunamlaumu sana Alikiba kwamba ni mtu ambaye hajachangamka, hataki kwenda na fashion, ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi sioni tatizo katika hivyo vipini alivyovivaa Diamond na nini na vitu vingine. Kwa msanii ni vitu vya kawaida, unapaswa kuwa hivyo, lakini sio kila msanii anapaswa kuwa hivyo. Inategemeana na wewe mwenyewe unataka kujiweka katika muonekano gani. Lakini kwangu mimi kwa hicho alichokifanya Diamond sioni ni tatizo.
Comments zinakuja ni kwamba tayari amekuwa international artist sasa, yani kwa sababu Komasava alishapenya wakina Chris Brown, Jason Derulo, vitu kama hivyo, ndio maana anakaa kimarekani Marekani zaidi, kinyamwezi wanasema.
Sio mbaya, ni unajua ni kukaa the way unavyoapia na kuonekana ni vile ambavyo wewe unavyotaka. Sasa yeye Diamond ameamua kuwa na muonekano wa ki Black America. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Identity ni vizuri kila mtu kuwa na muonekano wake. Hiyo inasaidia sana katika kujitofautisha na watu wengi. Mtu akiona hivyo anajua kabisa, ah, huyu Pimbi huyu. Yani hata akiona kucha tu anajua huyu Pimbi huyu. Yaani mtu akiona nywele anajua tu huyu Diamond, huyu Harmonize, huyu Rayvanny. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa atengeneze identity yake, muonekano wako ambao hata ukiwapa watu kisogo wanajua yes, mwamba huyu. Kwa hiyo kwa Diamond amefanya kitu sahihi na yuko sahihi kabisa kuweka yale mapinipini yake na nini na vitu tofauti kwenye mapua. Alishawahi kutoboa pua long time ago, akatoboaga sikio. Wanafanya vitu vingi sana wasanii kwa ajili ya kuhakikisha wanaendana na kasi ya vijana wa sasa.
Komasava bwana, ni kama vile ndo linazidi kuchanja mbuga, na hata siku ya jana S2kizzy aliweza.